Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Jina langu naitwa Mchungaji Absalom Obed Mwalubalile. Nimekuwa hapa TAG Kimara kwa kongamano letu la idara ya wanafunzi DLD katika masomo maalum kwa ajili ya walimu wa walimu, na nimehusika sana katika kufundisha somo la mwalimu, majukumu yake na matumizi ya kitabu cha shule ya Jumapili. Mambo ambayo nimeongelea kwa wanakongamano yalikuwa ni sifa za mwalimu, lakini tukianzia na neno la Yesu Kristo alilosema kwamba enendeni ulimwenguni mote mukahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Na akasema mkiisha kuyafanya hayo basi wafundishe yote niliyowaamuru ninyi. Msingi wa somo la mwalimu na majukumu yake ulijikita hapo kwenye kuwafundisha watu yote aliyotuamuru Yesu. Pia nimeongea sana sifa za mwalimu kwamba mwalimu yeye ndiye mtoa habari njema za Mungu, si habari zake. Kwa hiyo anaposimama na kufundisha ni lazima awaambie watu habari za Mungu aliyemtuma, kwa sababu Mungu anatafuta mtu na mtu huyo ni mwalimu. Lakini pia niliongelea mbinu mbalimbali za ufundishaji kwa maana ya taaluma ya ualimu. Katika ualimu tuna maneno ya kitaaluma yanayosema hook, book, look, took. Hizi ni mbinu mbalimbali ambazo mwalimu anatakiwa azitumie anapokuwa darasani. Lakini vile vile mwalimu anatakiwa kuwa kielelezo, kwa sababu yeye anafundisha watu. Yale anayoyafundisha yawe halisi katika maisha yake mwenyewe. Afundishe kama alivyo, awe mtu mtaua, mtu mwaminifu, mtakatifu katika maisha yake. Hayo ni muhimu sana kwa mwalimu. Lakini vile vile tungejifunza pia namna ya kuandaa somo kwa utaratibu unaotakiwa kibiblia na katika mafunzo ya uwakilishaji wa somo kwa watu. Basi katika hayo mengi tumeongea. Penda ne mbarikiwe na Mungu awe pamoja nanyi. Siku nyingine Bwana atakapotujalia tunaweza tukajifunza mengi zaidi ya haya. Mbarikiwe na Bwana. Amen.